Habari za wakati huu na karibu katika Mizani ya Wiki. Ni kushukuru sana mtazamaji kwa kuungana nasi. Chama cha Mapinduzi kinaadhimisha miaka 46 tangu kilipozaliwa mwaka 1977, na bila shaka ni kipindi ambacho chama hiki kinatizama historia yake tangu kilipoungana na TANU na ASP na kuzaliwa chama hiki cha Mapinduzi. Na ni wazi kwamba kuna mstari mwembamba unapoizungumzia Tanzania kukitofautisha chama na serikali, kwa sababu unamzungumzia mwenyekiti ambaye ndiye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mfumo ambao umedumu kwa muda mrefu, na bila shaka wanachama wenyewe wanaridhika na mwenendo huo. Yako mafanikio na changamoto ambazo zimejitokeza kiutawala kama taasisi ndani ya chama, na haya tutayazungumza kwa uchache katika Mizani ya Wiki. Mimi ni Faraja Sendegea. Hapa studio tunaye Wilson Mukama. Huyu ni katibu mstaafu wa chama hiki cha Mapinduzi. Karibu sana.
Asante ndugu Faraja.
Na kumfahamu zaidi Wilson Mukama ni katibu mkuu wa 8 katika orodha ya makatibu wakuu tangu chama kilipozaliwa.
Si haba.
Si haba. Tunao wangapi sasa?
Tunao 11.
Makatibu wakuu.
Wa sasa ni wa 11.
Wa sasa ni wa 11. Karibu sana katika Mizani ya Wiki.
Shukran.
Naam, Barua Mwakilanga, karibu sana. Huyu ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya. Karibu sana.
Asante sana.
Tofauti yake ni nini na wale wajumbe ambao tunawafahamu kwenda Dodoma pale nani?
Wale tunawaita waneki, wale ni wa kitaifa ambao wanakwenda pale kwa kazi maalum.
Katika mazingira bila kutarajia, Barua, unazaliwa ndani ya mwaka ambako chama kimezaliwa.
Naam.
Unakifahamu vizuri.
Fahamu vizuri kabisa. Nimezaliwa nacho na kuwa nacho na sasa ni miaka 46.
Naam, karibu sana katika Mizani ya Wiki.
Asante sana.
Pale Dodoma tunaungana na Dr. Ajali Mustafa. Dr. Ajali ni mhadhiri katika Chuo Kikuu cha Dodoma na katika eneo la sayansi ya siasa. Karibu sana.
Asante sana, nashukuru kuwa nanyi.
Naam, kwa kwanza labda tuanzie kwako Barua ambaye unafanya birthday pamoja na chama. Tarehe sio yenyewe ile ile. Ila mwaka
Tarehe sio yenyewe, ila mwaka ni yenyewe.
Unakifahamu vipi chama?
Asante sana ndugu mtangazaji. Chama cha Mapinduzi nakifahamu kama chama cha kijamaa. Chama cha kijamaa ambacho msingi wake mkubwa ni ujamaa na kujitegemea. Lakini mbali ama ndani ya ujamaa na kujitegemea kuna misingi mikubwa ambayo imeanzishwa na waasisi wetu katika kuangalia ni namna gani kwamba chama kinashirikisha watu. Ndio maana kina nembo ya jembe na nyundo. Sasa ile jembe na nyundo, jembe linawakilisha wakulima, nyundo inawakilisha wafanyakazi.
Lakini tuna makundi mengi zaidi ya makundi hayo mawili.
Mbali na makundi hayo, lakini ukubwa wake mkubwa umetokana na makundi makubwa hayo mawili. Lakini asili ya Chama cha Mapinduzi ambacho kimezaliwa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 77, asili yake ni kuwa kimezaliwa baada ya kuunganishwa kwa vyama viwili, chama cha TANU na chama cha ASP, ambapo kimsingi TANU ilizaliwa Julai mwaka 54, chama ambacho kilitokana na chama cha Tanganyika.
Hayo yote unayasoma kwenye vitabu, sio?
Exactly, mambo ambayo yapo.
Kwa sababu kimezaliwa wakati wewe unazaliwa pia.
Imezaliwa wakati nazaliwa, lakini elimu unaipata kupitia walimu. Elimu unaipata kupitia chama na ubora wake.
Kwa nini uliona wewe kama kijana wa umri wako uingie kwenye siasa na ndani ya Chama cha Mapinduzi?
Asante sana. Maisha 95% ni lazima uwe ndani ya siasa. Huwezi kukwepa siasa katika mfumo mzima wa maisha. Maisha ya watu yanatengenezwa na misingi ya kisiasa. Siasa ndiyo inayotengeneza policy ama sera ama ilani. Ilani ile inapelekwa kwa serikali. Serikali ndio inasimamia kutekeleza ilani ya chama kilichopo madarakani. Kwa hiyo huwezi kuishi maisha yako ukaikwepa siasa. Unapoikwepa siasa, maana yake unakwepa kwenda kuchagua viongozi bora watakaosimamia kutengeneza mustakabali wa nchi yako na wa maisha yako binafsi. Huna namna ya kuyakwepa Maisha ni siasa.
Kwa hiyo maisha ni siasa. Ndivyo mzee Mkama unavyoamini pia, sio?
Maisha ni siasa, na kama wahenga mafalsafa maarufu akina Plato alivyosema, binadamu anazaliwa akiwa mwanasiasa. Kwa lugha ya Kiingereza wanaita political animal.
Political animal.
Yeah, maisha ni siasa. Yeah.
Kwa nini? Hebu tueleze zaidi. Kwamba mwanadamu ni political animal, yaani ni mnyama mwanasiasa.
Kwanza labda ni kushukuru ndugu Faraja, na nimefurahi kwa kweli Kushiriki katika mjadala huu na kijana ambaye anarika sawa
na umri wa chama.
Na umri wa chama. Na pia nimefurahi kwamba kule Dodoma yuko nani, Dr.
Dr.
nani kule?
Ajali Mustafa.
Ajali Mustafa. Hawa wenzetu ni wa sayansi ya siasa. Sisi tuko kwenye politics. Kwa kweli inapendeza kuifahamu CCM vizuri. Inapendeza. Tuache misamiati na hii ya kisomi na nini, lakini inapendeza kwamba katika hali ya nchi kama ya kwetu, nchi changa, ukiangalia mawanda ya kisiasa katika ukanda wetu huu tuliomo, Afrika Mashariki, kusini mwa Afrika, tangu tunapata uhuru, uwanda wa Magharibi Afrika, ni nchi chache sana zimebaki, zimekuwa na utulivu bila mitikisiko ya kisiasa. Kama alivyosema kijana kwamba kwa kweli CCM ni chama ambacho kinatokana na TANU mwaka 54 kikapigana miaka 9, miaka 7. Saba tu kikafanikisha tukapata uhuru. Na Mwalimu mbinu alizokuwa anatumia wakati ule, na hasa mwaka 59 alipo coin ile na tunataka kuwasha mwenge na kuuweka juu ya mlima Kilimanjaro iweze kuna nini, lakini pia kupambana ndani na wakoloni wakati ule, hasa kura tatu Tabora, ambayo yule governor na chama cha TDP kile walitaka wasishiriki. Ndio ulikuwa mtikisiko wa kwanza kwa TANU, ndio ulifanya baadhi ya viongozi wakina Mtemvu na nini wakaanza kujitoa, lakini Mwalimu akawasoma, alikuwa anajua kusoma strategy, na hilo ndio
Kwa faida ya vijana, hizo kura tatu tuambie kidogo.
Kura tatu yani ilikuwa ule uchaguzi ndio ulikuwa wa kwanza wa Legico. Siku zote tulikuwa na Legico tangu mwaka 26, lakini ilikuwa ni ya wajumbe wa kuteuliwa.
Na unaposema Legico unamaanisha?
Ilikuwa Legislative Council ilianzishwa na Sir Donald Cameron na wakoloni. Lakini haikuwa ya kutokana na watu wanaotunga sheria katika baraza la kutunga sheria la wajumbe wa kuchaguliwa. Sasa kwa mara ya kwanza mwaka 59, 58 ikaja hii ya kuchagua wajumbe, na kuchagua wajumbe wa Legico wale walikuwa wachaguliwa wajumbe 71, lakini wakoloni wakaweka
Kizingiti
kizingiti kwamba lazima kila nani chama nani kisimamishe wagombea watatu, kipigie kura watu hao
watatu,
Mwafrika, Mwasia na Mzungu. Sasa ilikuwa ni mkakati wa gavana wa kutaka kuneutralize, na alitarajia kwamba sisi nani, eti sisi wakati ule TANU haitakubaliana na hilo pendekezo lake, na wakisusa basi wale TDP wale wangalichukua viti vyote, na ndio ingekuwa mwisho wa mapambano ya kupigania uhuru. Lakini Mwalimu akamsoma sema sawa kabisa,
Tutafanya hivyo,
tutafanya hivyo, tutasimamisha kila wagombea watatu watatu, watasimamisha maeneo, watasimamisha wazungu, watasimamisha Wahindi, watasimamisha Waafrika.
kila nafasi wagombea watatu.
Lakini akawaambia wenzake, tutasimamisha Wahindi wa aina gani? Ni wale wanaounga mkono umuhimu wa nchi yetu kupata uhuru. Hapo ndipo aliwazidi kete. Ndio wakina Kasimu hawa, wakina wengi hawa, wakina Jamari wale, akasimamisha na wote. Bahati nzuri kati ya viti vyote 71 ni kiti kimoja tu ambacho TANU mgombea wake hakushinda, Mbulu. Nayo ni kwa sababu yule Chief Sarwat hakukubaliana na yule mgombea wa TANU aliyekuwa amesimamishwa, chief sijui nani yule, yeye akasimama kama anayejitegemea.
Lakini naye alikuwa apingi TANU, lakini alikuwa anampinga yule mgombea.
Kwa maneno machache kabla tujaenda Dodoma kwa Dr. Ajali Mustafa, tafsiri yake ni nini mbinu hizo alizozitumia Mwalimu?
Tafasiri ile na kwanza ilikuwa debate kubwa sana ile debate. Kama waga unasikia ile ya kura tatu ya wakina Kihere, wale wa Tanga, na ule mkutano wa Tabora, Mwalimu pamoja kwamba ndiye alikuwa president wa TANU, ilibidi ashuke chini amuombe Kihere ndio awe mwenyekiti wa kile kikao.
Yes. Yeah.
Aliwashawishi wajumbe wenziwe, lakini wajumbe waliosusa wakina Zuberi Mtemvu walijitoa, ndio wakaanzisha Congress, ndio pale ilipoanza. Kwa hiyo alipowaconvince, na mama mmoja ambaye watu wengi hawamjui sana, pale Kinondoni kuna mtaa mmoja unaitwa Binti Matola. Yule Binti Matola yule aliunga mkono wa Mwalimu, akawa challenge wale wajumbe, akamwambia nyewe wanaume mnaogopa kupiga kura tatu, sisi tunawabeba tumboni miezi 9, tuogope kabisa. Unaona hapo. Na hii inarandana pia na Mwalimu kile kitabu chake alichoandika mwaka 43, 44. Jua mwanamke wewe, ruka wewe sio kuku, wewe ni tai, uhuru wa mwanamke. Kwa hiyo Mwalimu alikuwa na maono ya mbali. Sasa utaona sasa katika hii mkakati wa kupigania uhuru, tumepata uhuru mwaka 61. Baadaye 64 muungano. Lakini Zanzibar ASP, huku TANU. Lakini Mwalimu kama utakumbuka mwaka 57 ile Afro Shirazi Party kule Zanzibar kule, Mwalimu pia alienda kuwashawishi wawe na nani, umoja kabisa kama mkakati wao katika kupambana. Kwa hiyo baada ya miaka kumi na ilikuwa ni miaka mingapi? 61. Miaka 16, eh?
Yes.
Miaka 16 ya uhuru. Lakini baada ya miaka 13 tu ya muungano 64 ndio akapendekeza ile.
Muungano
Of course wanasemaga miaka 7 baada ya azimio Miaka 10 baada ya azimio la Arusha kwamba tuunganishe vyama.
la Arusha.
Ndio ipate CCM.
Kabisa. Na CCM ukisoma ile preamble yake, unajua preamble ni kama ile katiba ya Marekani. Katiba ya Marekani nayo ina preamble. Sio article 1, lakini ndio kitu muhimu. Ukisoma ile preamble ibara ya 3 ya utangulizi wake, chama tunachotaka kukiunda, tunataka kweli kiwe chama ambacho kinaendeleza ukombozi na mapambano ya kumkomboa mnyonge kabisa.
Nakushukuru kwa kutuanzishia kutupa picha pana kidogo ya kumbukumbu ya kuanzishwa kwa chama na ni aina gani ya chama. Ngoja niende Dodoma kwa Dr. Ajali Mustafa. Dr. Ajali Mustafa, bila shaka umemsikiliza vizuri Mzee Wilson Mkama hapa, katibu mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, na mwanzo alizungumza barua akijaribu kukitizama Chama cha Mapinduzi kama chama cha ujamaa na kujitegemea. Unaiona falsafa hiyo ya tangu kuanzishwa kwa chama ikiendelea kuishi ndani ya chama kwa jicho la sayansi ya siasa?
Naam, kwanza niseme kwanza kwa namna alivyozungumza, unajifunza kwamba japo tunazungumza miaka 46 ya kuanzishwa kwa CCM, lakini historia na uzoefu wa Chama cha Mapinduzi ni zaidi ya hiyo miaka 46. Na ndio maana unakuta anazungumza hiyo historia yake ili kuanzia miaka ya 50 ilipoanzishwa TANU na ASP, lakini kwa maana ya CCM ndio tunaanza kuzungumza kwenye mwaka 1977. Kwa hiyo hilo kwanza ni la msingi kujua kwamba historia na uzoefu wake ni zaidi ya miaka 46. Kwa hiyo kuna mambo mengi ya kujifunza hapo ambayo yamefanyika kwa kipindi hicho, likiwemo hili swali unaloliuliza kwamba tunaona ile dhima ya chama kwamba bado kinasimamia yale ambayo walianzisha. Kimsingi Ukiniuliza kwa jicho la sayansi ya siasa, tutahitaji kuwa na vigezo vya kujaribu kupima kama hilo linaweza likajibika kwa kutumia hivyo vigezo. Na vigezo vya haraka haraka tunaweza tukatumia kigezo cha kuangalia malengo ya chama, lakini pia mfumo wa chama, sera za chama na pia historia inaakisi kitu gani. Kwenye eneo la malengo ya chama, chama kilivyoanza kule nyuma, tunazungumza vyama vya ukombozi, vyama ambavyo vimeshiriki kwa kiasi kikubwa katika kupata uhuru wa Tanzania, amini wa Tanganyika, lakini pia na Zanzibar kabla ya muungano 1964. Lakini pia unazungumzia chama ambacho kimekuwa kikienda kulingana na hali halisi ya siasa za ulimwengu. Kwa hiyo hasa tunapozungumza sasa hivi bado fikra ni zile zile za kiukombozi, lakini ukombozi tunaozungumza sasa hivi sio ukombozi tena wa kisiasa, kwa sababu huo tulishaupata. Kuna ukombozi ambao sasa hivi tunaozungumza ukombozi wa kiuchumi kulingana na hali ya ulimwengu ilivyo. Kwa hiyo kwa kuanzia naweza nikasema bado yale malengo yako vile vile, ila muktadha tu ndio unajaribu kuyafanya yaonekane tofauti na mwanzo, kwamba tulikuwa tunazungumzia ukombozi wa kisiasa, sasa hivi ni ukombozi wa kiuchumi.
Barua, unakiona chama kikileta huo ukombozi wa kiuchumi kwa watu wake?
Yes, nakiona chama kikileta ukombozi wa kiuchumi kwa watu wake kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni dynamic. Kinabadilika, sio static.
So static.
Chama cha Mapinduzi,
Umenisaidia, kuna swali nitamuuliza Mzee Mkama hapa.
asante sana, kinabadilika, sio static, ni dynamic kwa maana ya kwamba kinabadilika kifikra, kinabadilika kimuundo. Na tunaposema kinabadilika kifikra na kimuundo ni kuwa kinakubali kupokea mawazo kutoka nje, kinakubali kujifunza kutoka kwa vyama vingine, kinakubali kubadilika pale wanachama wanapotaka chama kibadilike. Kwa hiyo kina Mzee Mkama walitutengenezea chama, wakati huo wamekipokea kutoka kwenye fikra ya chama kuwa na mawazo ya kujitegemea kutoka kwenye ujamaa. Ikawa msingi mkubwa ni jembe na nyundo. Watu lazima wachukue mashamba walime. Kulikuwa kuna maazimio mengi katikati yalipita, yakiwepo ya mwaka 84 ya watu kwenda kuchukua vijiji, mabadiliko ya kukuza vijiji. Kwa kuna mabadiliko mengi sana, Mwalimu alikuwa akishirikiana na wazee wenzake. Zile zote zile ni transforming ambazo wamezifanya ili kuweza kukiweka chama katika mfumo mzuri. Sasa chama kinabadilika sasa hivi, kinaingia kwenye misingi mizima ya kubadilika kiuchumi. Tunakwenda na namna dunia inavyokwenda. Ndio unaona katika sera za chama zipo ambazo zimeanzishwa za kuweza kutoa fedha 10% kupeleka kwa vijana, kina mama na walemavu ili waweze kupata mitaji waende wakajenge uchumi. Ndio namna chama kinavyobadilika. Unashuhudia sasa hivi mambo makubwa Chama cha Mapinduzi kinayafanya kwa uimara mkubwa, kwa sababu ni chama kilichokomaa. Kwa mabadiliko makubwa yapo ndani ya chama, na chama ni dynamic, sio static.
Kuna mambo yanaweza kutokea si kwa sababu ya juhudi za binadamu, ni kwa sababu tu ya mazingira yanasababisha kitu fulani kitokee. Nalihamisha swali hili kwa Mzee Mkama. Wakati ule Mwalimu, bahati nzuri Barua hapa ametukumbusha kwamba kulikuwa kuna maazimio kadhaa. Nalikumbuka azimio la Iringa linazungumza habari ya siasa kuwa kilimo.
Siasa ni kilimo.
Hebu tusaidie kuona falsafa ile ya siasa kuwa kilimo kama kweli mpaka leo inaishi katika miaka hii 46 ya chama.
Kwanza unajua pia bila kurudi kwenye historia kidogo, unaweza kufikiri ni azimio tu
Imedondoka. Sawa sawa, tuambie kidogo.
limedondoka. Ukirudi, bahati nzuri nafikiri kuna yule doctor yule wa sayansi ya siasa, kuna mwandishi mmoja wa Kifaransa anaitwa René Dumont. Kipindi kile alirejea nchi nyingi za Afrika mara baada ya kupata uhuru. Mikakati yao tulipopata uhuru, kauli mbiu ilikuwa ni uhuru na
Umoja. Uhuru na kazi.
uhuru na kazi. Alafu ikaja kauli mbiu na uhuru
Umeona?
na maendeleo sijui.
Uhuru na maendeleo.
Alafu uhuru ni kazi.
Kazi.
Sasa lakini kile kipindi kile cha 61 mpaka 67 ndipo huyu Ren Dumont aliandika kitabu, study kali sana alifanya West Africa, inaitwa False Start in Africa. Nchi za Afrika ndio zilikuwa zimepata uhuru zote, ile wind of change bara Chache zilikuwa ni katika bara kusini tu huku kwetu, lakini West Africa kule ulikuwa labda Guinea Bissau na ile makoloni ya mawili yale na Cape Verde na lakini nchi karibu koloni zote za Kifaransa walikuwa wamepata uhuru.
Japo chache zilikuwa bado. Kusini. Zilikuwa zimepata.
Makoloni ya Waingereza yote yalikuwa wamepata uhuru. Ndio akaandika kitabu kinaitwa False Start in Africa. Afrika inaenda kombo, kama mmewahi kusikia hiyo kauli. Tuendeleeje?
Yani anguko linaanza
Afrika inaenda kombo. Mikakati yetu, mipango yetu ya kiuchumi tuweke wapi? Ni kitu gani kita sukuma?
kitatuinua.
Ni viwanda? Okay.
Hatuwezi.
Wataalamu unao?
Hatuwezi.
Una. Anzisha viwanda, malighafi,
Huna.
bila kufanya mapinduzi katika kilimo ambayo ndio msingi, agrarian reform. Ndio inayokuja hatua ya pili ndio viwanda. Sasa ndio likaja ile mwaka nani ile baada ya Azimio la Arusha, tumekuwa na Azimio la Arusha mwaka 67, 68, 69, mambo ya rural development, ujamaa vijijini. Lakini matukio yale ya nani ya 71 ya Uganda yale ya Obote yale kabla ya in fact kweli Azimio la Iringa lilikuja, walikuwa na kikao kule kabla ya nani Idi Amin kumpindua Obote alipokuwa kule Malaysia, ndio wakapitisha lazima wafanye mapinduzi makubwa katika kilimo, ndio siasa ni kilimo. Na kweli historia ya viwanda katika nchi za Ulaya yote imeanza kwanza katika kilimo. Huwezi ukachupia sasa, kama unachupia jahazi la maendeleo viwanda, utavilisha nini? Kwa kwanza watu katika basic needs ndio mikakati: chakula, mavazi, malazi. Watu wetu wote wanatokana na hiyo. Kwa hiyo hapa ndipo nani kabisa. Lakini fikra kubwa iliyosukuma kwa Mwalimu ni hiyo ya Afrika inaenda kombo. Ndio sasa unakuta mwaka 75 ndipo ukapitishwa sasa, baada ya siasa ni kilimo na kuona makosa tuliyofanya kule kwenye nani 74 yale ya nani, ndio ikaja maendeleo vijijini badala ya nini, ndio ikaja huo mkakati wa kuwa mwaka 80 wakati Msuya akiwa waziri wa viwanda, wakati Msuya akiwa waziri wetu wa viwanda na biashara, ndio tukawa na industrial strategy ya miaka 20. Lakini cha msingi hadi leo unaona 75% ya mapato ya fedha za kigeni ambazo inabidi tuuze huko tunani tuweze kujenga hivyo viwanda, tuweze kufanya nini, tuweze huduma za msingi tu finance, yanatokana na kilimo. Kwa lazima ufanye mapinduzi katika kilimo. Na ni kote, na hata ukienda industrialization ya Uchina walianza na nani kule, ukienda Urusi walianza na nani kule, ukienda na Uingereza ndio kabisa wakati ule wa kabla ya nani ile kama mlimsoma wakina Charles Dickens ile walipokuwa wale watu wanaanzisha viwanda sasa bila kufanya nani huku nani vijijini, wakawa watu wanapokutwa mjini hawana kazi wanafungwa.
Ilikuwa ni lazima kufanya kazi. Nakushukuru, ngoja tumsikie kidogo.
Kidogo tu ile wanawapiga v wazururaji, v vagabond. Lazima msome hii historia. Kwa mkakati wa Mwalimu ilikuwa maendeleo vijijini. Na kile kipindi chote kile cha 75 mpaka 80, 84 mpaka 84, focus kubwa kwa Mwalimu ilikuwa ni nani?
Kilimo.
Ilikuwa ni kilimo. Mabadiliko makubwa kabisa ya nani. Na utakuta yule Waziri Barongo yule Alipokuwa mkuu wa mkoa wa Ruvuma, kilimo bora shambani. Na ndio mpaka ilifika mara akamteua, akamtoa nani Ruvuma, akampeleka Kilimanjaro kuwa mkuu wa mkoa, wasaidia wale kubadilisha nani ya.
Sawa. Ngoja tuende kwa Dr. Ajali Mustafa. Dr. Ajali, historia hii inatukumbusha namna ambavyo Mwalimu aliamini juu ya kilimo kama uti wa mgongo wa taifa changa kama la Tanzania.
Uti wa mgongo
Ndipo tunapoona historia ya kuanzishwa lile azimio la Iringa ambalo lilisema siasa ni kilimo. Tafsiri ya siasa nimeambiwa kwamba ni kutafuta utaratibu wa maisha bora. Kwa hiyo akaona ili tupate maisha bora lazima tuanzie kwenye kilimo. Unaiona hiyo falsafa ikiendelea kuishi na kuleta tafsiri halisi ya kuyaona matokeo ya kilimo kwa sasa?
Ya, ni kama nilivyosema mwanzo, mimi moja ya kigezo ambacho nitatumia angalau kuzungumzia hoja ya uhai wa hiyo dhana ya siasa ni kilimo ni kwamba katika vitu ambavyo Chama cha Mapinduzi kimeweza kukimaintain kwa kipindi hiki chote ni kudumu kwa itikadi na sera zake. Kwa maana kwamba kama ambavyo tunafahamu Chama cha Mapinduzi sera yake ni ya, itikadi yake ni ya ujamaa na kujitegemea, yani socialism and self reliance, ambayo tangu kipindi hicho kwenye historia tunavyozungumza ndio ilikuwa dira ambayo ilikuwa inatoa chemchemu ya mawazo ya kimaendeleo, kwa maana ya fikra za kimaendeleo. Kwa hiyo kulikuwa na namna ambavyo chama kikikaa kinazungumza mambo ambayo wakitoka na azimio ni lile ambalo litaenda kuwafanya watu washiriki kikamilifu katika shughuli ambazo zitawaletea maendeleo. Na kwa maana nyingine ilikuwa sio kuzifanya siasa ziwe ni shughuli zile zinazohusisha tu mambo ya uchaguzi na kuchaguana na vitu vya namna, hapana. Na ndio hiyo tafsiri ambayo tunaisema kwamba siasa ni maendeleo, sio tu aina fulani ya shughuli hizo zinazohusisha uchaguzi, kama ambavyo sasa hivi inaelekea kuwa kama vile tukizungumza siasa basi unawazungumza watu ambao wanashiriki kwenye shughuli za uchaguzi na vitu vya namna. Kwa hiyo lengo ilikuwa ni kuwafanya watu katika nafasi zao kama wanachama, kama wananchi wa kawaida, kama viongozi, chochote wanachokifanya washiriki wakiwa wanajua kwamba siasa ndio itatuletea faida ya aina ya maisha tunayotaka kuishi, kwa maana ya siasa ni maendeleo. Kwa hiyo hata hiyo slogan ya siasa ni kilimo ilikuja kwa mtazamo huo, kuwafanya watu washiriki katika shughuli za uzalishaji. Na kilimo tunakizungumza kwa sababu inafahamika wazi kwamba kilimo ndio uti wa mgongo, na kwa namna fulani imefuata huo mlengo, kwa maana ya kwamba hata sasa hivi ukiangalia kuna namna ambavyo kilimo bado kinapewa msukumo. Kuna changamoto za hapa na pale, tutekeleze vipi, lakini bado unaona bado kilimo kinachukuliwa kama ni uti wa mgongo wa Mtanzania. Kwa hiyo bado tunatembea mle mle, ila namna ambavyo tu kwa mazingira yalivyobadilika tunaweza tusiwe tunatekeleza kama ilitekelezwa mwanzo. Kumbuka huko nyuma unazungumzia hata uzalishaji ambao ulikuwa unaendana na masuala ya kuanzishwa kwa vijiji vya ujamaa ambayo baadaye. Kwa hiyo sasa hivi tunazungumza katika mrengo mwingine wa kiuwekezaji kwenye kilimo, kilimo biashara na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo dhana bado inaishi. Dhana bado inaishi.
Dhana bado inaishi. Barua, miongoni mwa hotuba za Mwalimu alipata kusema imefika wakati kwamba jembe la mkono si tena zana ya kilimo, hicho kilimo ambacho tunataka kilete matokeo, kilimo ambacho ndio uti wa mgongo, kwamba ukitumia jembe la mkono maana sawa, tuna labda kwa ajili ya kuchimbia mizizi, kwa ajili ya dawa za mitishamba. Sasa kwa umri wa chama, watu wanasema tulitegemea basi kilimo kingekuwa kishaleta matokeo makubwa ambayo yanakuja kutafsiri sasa kwenye falsafa mpya ya Tanzania ya viwanda. Tunakwama wapi?
Kimsingi hatujakwama. Globally, kidunia sasa hivi tunazungumza wimbo wa teknolojia, kwa maana ya kwamba ili watu waweze kuzalisha, ili watu waweze kumove kutoka pointi waliopo kwenda pointi nyingine, Ni lazima watu wakubaliane kwamba wanatakiwa kuwa na viwanda. Na katika nchi yetu hilo tulilipokea katika kipindi cha awamu ya Mzee Mkapa, tulikuwa na globalization na tukafanya privatization. Tulileta wataalamu kutoka nje, tukabinafsisha baadhi ya viwanda, lakini tulikuwa tunavikuza vile viwanda. Sababu kubwa ya kuvikuza vile viwanda ni ili kuweza kutafuta soko la bidhaa zetu, kwa sababu viwanda vinahitaji raw materials, malighafi. Malighafi zitapatikana wapi? Zinapatikana kwenye kilimo.
Lakini kama vile tulichupa hivi, kama
Hatukuchupa, tulibadilika. Kile ni kipindi cha mabadiliko, mnajitransform.
Na Mzee Mkapa mwenyewe alikiri kwamba tulifanya makosa pale kwenye kubinafsisha.
Hatukufanya makosa ya hivyo. Kama ni makosa basi yalikuwa ni kufanya uharaka kabla ya kutoa knowledge. Watu walipaswa kujua kwa nini tunakwenda kwenye ile hatua. Sasa hatua ile kitaalamu ni hatua ambayo mnakwenda kujenga uchumi imara wa nchi zenu unaotokana na viwanda, viwanda ambavyo vitasafirisha na vitapokea. Wakati vikipokea bidhaa kutoka nje, mmejiimarisha vipi kupambana na soko huria la namna ya wakati uliopo? Sasa unapoanzisha viwanda, maana yake moja kwa moja utakuwa unahitaji raw materials. Utakapohitaji raw materials, huwezi kwenda kuzitoa nje zote, lazima nyingi utazitoa katika nchi yako. Kwa hiyo utabadilisha ule mtazamo wako wa kisiasa sasa wa watu wako kulima kwa jembe la mkono. Sasa mtabadilika kutumia jembe la maksai ambalo nalo halitoshi, mtatumia zana za kitaalamu ili mzalishe zaidi, ili muuze zaidi, ili mpate zaidi. Kwa hiyo mfumo huo ambao umeuzungumzia ni mfumo ambao tuliweza kuumudu vizuri na tumebadilika. Ni vitu vidogo vidogo vya kuvirekebisha ili kuweza kwenda na uchumi wa kidunia vile ambavyo unataka.
Kuna wakati tulikuwa na pawatila hivi, bado zipo kweli?
Zipo baadhi ya mashamba, ukienda mashambani unazikuta. Dar es Salaam pawatila huwezi kuzikuta.
Enzi za kilimo kwanza.
Enzi za kilimo kwanza.
Kilimo kwanza,
Pole Mzee Mkapa. Nakushukuru sana. Nilijaribu kutafuta hoja hii katika sura ambayo inaendelea sasa, Mzee Mkamo, kwamba tunazungumzia miaka 46 chama tawala, chama kinachoiongoza serikali, chama kinachoishauri na kuisimamia serikali na sera zake ndizo zinazotekelezwa. Tunazungumzia maisha ya siasa ni kilimo ambayo Dr. Mustafa ametuambia kwamba anayaona bado yapo yanaendelea, lakini katika kipindi ambacho wakulima wana kilio kisichoisha, lakini pia hata wasio wakulima ambao sasa ndio watumiaji wa bidhaa za kilimo, leo hii tunazungumzia kupanda kwa gharama za bidhaa za kilimo katika namna ambayo inafikirisha hivi namna hii. Kuna mahali gani ambapo tunapaswa kubonyeza kitufe? Mzee Mkamo?
Ni kweli moja nalo lisema
barua.
Barua
barua, yale mahusiano ya karibu sana kati ya viwanda
na kilimo,
na kilimo. Yeah. Kilimo chetu kimepata mtikisiko, na kama ulivyosema, kuna wakati fulani tulikuwa wakati ule wa Rais Kikwete ule kilimo kwanza, mambo ya power tillers.
kilimo kwanza.
Najua ekari moja kwa jembe la mkono unachukua siku ngapi?
Sijawahi kujaribu.
Najua wakati plow, ukitumia plow
Jembe la ng'ombe.
ile jembe, plow ile jembe la ng'ombe
Jembe la kukokotwa na ng'ombe.
unatumia I think ni saa ngapi unamaliza ekari kuplow?
Hiyo naweza nikakadiria ni kama saa moja hivi au chini ya saa inawezekana.
Kabisa. Hapana, trekta ndio.
Trekta ndio saa.
Ndio, trekta. Kwa hiyo unaona nyenzo. Kwa hiyo kulikuwa kilimo chetu kimekuwa na matatizo ya nyenzo na pia na matatizo ya pembejeo, wakati ndio uti wa mgongo.
Pembejeo wa mgongo.
Sasa msipotatua hilo, mtapata lazima mtafika mahali mtagota. Kwa hiyo tokana na siasa ni kilimo, ikaja kilimo kwanza, na sasa serikali ya sasa ya Mama Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa sasa, wana mkakati mzuri sana wa namna ya kuibua Ibua kutafuta jawabu linaloendana na wakati. Vijana wetu wengi hawana ajira, wamesoma vizuri, hawakopesheki kwa mitindo ya kibepari, sio rahisi, hawana cha kuweka dhamana, wanaita ni mortgage, eh?
Mortgage.
Si ndio dhamana?
Collateral hizo namna.
Ah, collateral Kiingereza,
Dhamana.
Kiswahili ndio dhamana, ama nyumba sijui au nini, mortgage, collateral.
Mortgage.
Mortgage, mkopo wa kujenga nyumba.
Hii ni collateral. Kwa hiyo hali tunayoifesi bila kutatua tatizo la nyenzo, bila kutatua tatizo la pembejeo, na pembejeo ya nambari 1 ni maji. Na ndio sababu mi napenda sana kabisa nishukuru serikali ya sasa, mtazamo wake na akina Bashe, kilimo cha umwagiliaji kinakupa uhakika, hubabaiki. Ukiwapa nyenzo unapanua eneo wanalolima.
Lakini Mzee Mkama, wakati wa Kilimo Kwanza mikakati iliandikwa vizuri na ikazungumzwa vizuri. Badala matokeo yake magari ya serikali ndio kaitwa Kilimo Kwanza.
Ndio.
Sasa mikakati mizuri iliyopo tunafanyaje ili idumu, iendelee hata akina Bashe wakiwa hawapo?
Sasa ndio hicho. Unajua kila mabadiliko unapotaka kuyaleta, kila sera lazima imilikiwe. Lazima wawepo watu wanao ownership ya hiyo sera.
Ownership wanasema.
Unajua hata wanaosukumwa, wakikosa hiki watapata tatizo, hawataishi. Mfanyabiashara asipofungua duka asubuhi, asipouza kila kitu, si atafunga.
Okay, tuende kwenye mkakati ambao unauona sasa na unaupongeza, unaodhani unaweza ukatuvusha.
Sasa mkakati huu wa sasa wake kwamba vijana ambao tayari wako tayari watawapa ekari 10, watawapa nyenzo, watawakopesha na watazilipa taratibu, lakini wanatumia neno empowerment, wanawawezesha. Ukishawapa tatizo la nyenzo, ile tija una garantii maji, una garantii na bei ile, kwa sababu serikali ndio inanunua yale mazao. Ukisha garantii hivyo vitu, watu wanapata motisha,
Yaani wanaingia shambani wakijua soko lipo.
Na kumwongezea mzee, kabla hawajapewa hivyo vitu vyote, pembejeo, ardhi, wataalamu, kwanza wanapewa knowledge.
wanajua soko.
Nimesikia anaitwa Center of Excellence, kitu kama
Wanachukuliwa exactly.
Very good.
Wanachukuliwa wanapelekwa Dodoma, tumeweka sehemu Dodoma, tumeweka sehemu Kagera.
Oh, very good hizo details.
Hayo ni maeneo ambayo serikali tayari imeshayaandaa. Wataalamu wapo, watachukuliwa vijana, watakwenda, watafundishwa, wataelekezwa, watajua kilimo cha biashara kikoje, alafu watawezeshwa na serikali. Ndio hiyo empowerment. Kwa wanapowezeshwa wanakwenda kuproduce, wakiproduce tayari market ipo tayari imekuwa reserved. Wanakwenda wanauza kwa bei ya wakati huo. Ndio maana hata waziri wa kilimo anasema hatuwezi kuwakataza wakulima kuuza mazao yao nje kwa sababu tuko katika soko huria, no matter kwamba bei za vitu zinafanyaje, zinapanda kulingana na global, matatizo yaliyojitokeza ni mengi, lakini tunachotaka sisi ni kuhakikisha tunaweka target za miaka kadhaa kuhakikisha kwamba hatukai kwenye njaa, hatukai kwenye upungufu wa chakula. Na mpango huu ni mpango mahususi ambao upo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ukiangalia nadhani swala la uchumi, lakini kwenye ibara ya 24 kama nitakuwa sikosei, inazungumza hivyo katiba ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hiyo ni mipango mahususi ambayo ni mipango endelevu Chama cha Mapinduzi imeiweka katika ilani yake, serikali ndiyo inatekeleza sasa. Ndio maana umeona hata bajeti ya kilimo imeshoot
Kabisa mpaka trillion.
mara tatu ya iliyokuwa bajeti ya nyuma. Lakini juzi Mheshimiwa Rais alipokuwa kule Brussels, Davos,
Davos.
Switzerland kule.
alizungumza na wenzake kwamba bajeti ya Tanzania nadhani mwakani itashuti mara 10. Wakati huo mifumo huku imeshawekwa na watu wameshaomba kwenda kuanza kujifunza. Kwa hiyo hawa mamilioni ya graduates ambao wanamaliza karibia kila mwaka tunakaribia 10,000 ambao wanatoka kwenye vyuo, namna ya kuwa accommodate Kuweza kuwaingiza kwenye uchumi tunaokwenda sasa hivi. Ni lazima waingie kwenye uchumi.
Hivi bajeti tunayozungumzia iliyoshuti hii imeshafikia yale makubaliano ya Maputo ya kuwa na 10% ya bajeti ya serikali kwenye kilimo?
Inakaribia huko. Inakaribia huko tu, inakaribia, haijafika.
Haijafika.
Lakini
Base ya wakati ule si ni ya nani? Ni 10% ya bajeti ya
Ya bajeti nzima ya serikali.
yote
wakati wenu huo.
Ya wakati huo.
Ya wakati huu.
Wakati uliopo.
Kwa sababu unajua tatizo moja la kutumia percentages 10% ya 20 na 10% ya
Sasa wakati ule mambo yalikuwa vile yalivyokuwa na wakati huu yako ni sawa.
Lakini ni sawa, ni kwamba sasa hivi budget in numeric numbers mpaka 1 trillion.
Imeongezeka. Sawa, ngoja kidogo niende kwa Dr. Ajali Mustafa kwenye hoja hiyo. Dr. Ajali, bila shaka umewasikia wazungumzaji, nisikie kutoka kwako kidogo.
Naam.
Naam, Dr. Ajali, umesikiliza hoja hapa za wazungumzaji, sio?
Nimewasikia.
Nataka nisikie mtazamo wako kidogo.
Mimi nadhani bado tuna
Kuna shida kidogo ya mawasiliano, Dr. Ajali. Dr. Ajali, sauti kidogo inasumbua, mfumo unaotumika kidogo, labda tutarudi kwako baada ya msimamizi wa programu hii atakapoweka sawa sauti, manake hatukusikii. Labda nije kwako Mzee Mkama, kwenye hoja hiyo hiyo ambayo tulikuwa tunajaribu kuiangalia, uendelevu wa mipango, yani mipango inayowekwa, mikakati, tunafanyaje ili iweze kudumu? Ulikuwa unazungumzia swala la umiliki. Nani sasa amiliki, ashike, twende mahali ambapo tunaweza kusema tulilianzisha limetufikisha hapa, sio tulilianzisha likabaki kuwa misamiati tu katika vinywa vya watu.
Uendelevu wa mipango na swala la umiliki. Unajua dunia hii inabadilika sana. Unaweza ndani ya nchi unaweza kukuta pia kuna mabadiliko ambayo hamkuyatarajia, kama siku hizi tunaambiwa hii ya Ukraine. Sasa ukimwambia mtu wa kawaida vita iko inapiganiwa Ukraine inatuathirije, lakini inakuja hivyo. Kwa hiyo unachosema ni kweli kabisa kwamba, lakini sasa nani tutumie mbinu gani? Sijui ndio mikakati na mbinu eh? Sasa hivi unajua ugumu tunaoanza kuface hasa kwa vijana wetu na strategia zilizopo za kutufanya sisi tuendelee kuwa wategemezi ni kudhibiti huku soft power. Tuache hard power tu hizi sijui machinery na nini, lakini kuwafanya watu wetu waitike, wajiamini,
Soft skills wanasema wenyewe.
ndio hivyo. Sasa ukiangalia
Yaani kuweka taarifa, ufahamu katika
eneo la elimu sasa hivi lazima tuhakikishe kwamba tunalitumia kujenga ile unaita nini ile unaita umetumia nini ile independence, eh? Kwa independent mind. Ukitaka kujua, mimi jana nilikuwa na interest kidogo. Hebu angalia vijana wanaohangaika kuangalia mipira, hawana kitu, hawana kitu, lakini Manchester, Liverpool, Arsenal,
biashara kubwa hiyo, imeweka ajira kubwa pia.
Sasa lazima, lazima, lazima. Hata TikTok. TikTok hii menu inayotumika kwetu sisi hizi nchi zetu hizi za Afrika ni tofauti na Uchina. Wamekataa, wanaonyeshana namna ya kutengeneza vitu, mambo ya carpentry, mambo ya nini, mambo ya machinery, wana pass on hivi vitu. Sasa sisi kama unavyosema, hii ya umilikaji unaanzia wapi? Ndio swala. Zamani military strategy, mikakati hii ilikuwa ni ya kivita zaidi.
Siku hizi ni soft power.
Asante. Ngoja niende kwa Dr. Ajali Mustafa. Dr. Ajali Mustafa, bila shaka sasa mambo yako sawa sawa. Mzee Mkama hapa anajaribu kutuambia ili tuwe na mikakati na mipango endelevu itakayokuwa na matokeo ni lazima tuanzie kwenye, yeye mwenyewe anaita soft power, kwa maana ya kuweka ufahamu kwenye akili za watu ili waweze kupokea aina fulani ya mabadiliko na kuyasukuma mbele. Unaliona hilo pia?
Akusikia.
Mimi nadhani mzee Mkama yuko sahihi. Yuko sahihi kwa maana ya kwamba kitaaluma mambo mengi tunayoyatekeleza yanaanzia kwenye mawazo, na kama yale mawazo hayajapokelewa vile ambavyo waliotengeneza hayo mawazo walifikiria yaeleweke, inakuwa ngumu utekelezaji kufanyika na ukapata matokeo ambayo tuliyahitaji. Kwa hiyo ni kweli tunapozungumzia hiyo soft power, maana yake ni software part ya maendeleo yetu ni hiyo kwamba watu wafahamu misingi ambayo tunahitaji kuifuata kabla hatujaingia kwenye utekelezaji. Usipofanya hivyo, maana yake unatengeneza watu ambao wanakuwa na matarajio makubwa bila kujua ni kitu gani kinatakiwa kifanyike ili kufikia hayo matarajio makubwa yaliyopo. Na hili huwa linajitokeza hasa kwenye sekta ya kilimo ambayo tumekuwa tukizungumza, kwamba utakuta kunakosekana muunganiko kati ya watekelezaji na wale ambao wanatarajiwa kuwa ni wanufaika. Wanufaika wanahitaji matokeo ya haraka, lakini kumbe kwenye uwekezaji wake ni muda unatakiwa ili uwekezaji ule uweze kuja kutoa matunda. Na ndio maana tunajikuta mara nyingi tunaanzisha kitu kabla hakijafika mwisho, watu wameshakata tamaa, wanasema labda kilimo hakilipi, lakini kwa sababu tunakosa uvumilivu ambao unatakiwa katika kutekeleza hayo. Na ndio maana ni lazima watu waelekezwe, wajue hiki tunachokifanya si kitu ambacho matokeo yake yatakuja kama upepo au kama mvua. Uwekezaji wowote unahitaji uvumilivu ili kuweza kuona matunda ya uwekezaji tunaofanya.
Nakushukuru sana Dr. Ajali Mustafa Barua. Nani sasa mwenye wajibu wa kuhakikisha kwamba hizo soft power anazozizungumza hapa Mzee Mkama na Dr. Ajali kwamba zinawafikia watu? Nani mwenye wajibu?
Mwenye mamlaka ya kusimamia hizo soft power na kuhakikisha zinafikia watu wake ni serikali. Lakini serikali hii ni serikali ambayo inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Katika ilani yetu sisi ya Chama cha Mapinduzi, huko tulisha kuona muda mrefu sana. Ndiyo maana katika ilani ya Chama cha Mapinduzi lipo swala zima la serikali kuweza kufadhili masomo ya watoto katika nchi hii. Serikali inatoa mabilioni ya fedha kuweza kusponsor masomo ya watoto wa nchi hii. Watoto wanapata mikopo, watoto wanasoma. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeweza kutangaza elimu bila malipo. Watoto kuanzia chini wanasoma bila malipo. Mzazi hana sababu ya kuto kumpeleka mtoto shule. Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita alivyoingia ametangaza
Wameziona sababu. Juzi hapa watu walikuwa wanakamatwa mpaka usiku hawajapeleka watoto shule. Sio wale
zile, ndio katika elimu ambayo tunaitoa kuna madhaifu madogo madogo hayawezi kukosekana, watu hawafanani kwenye vichwa vyao, lakini msukumo umekwenda na wanaosimamia kuona hilo swala la kuwafuata katika majumba yao, kuwapeleka katika mashule ni wakuu wa wilaya ambao ni wawakilishi wa Mheshimiwa Rais katika wilaya husika. Sasa basi, kama tunatoa fedha, kama tunataka watu waelimike, ndiyo maana tumefikia hatua sasa tunapotaka kuwachukua hawa watu ambao tunakwenda kuwapeleka kwenye mafunzo ya kilimo, alafu tukawape mitaji waende wakalime, tayari tunakuwa tumeshatengeneza zile software zao katika vichwa. Kwa sisi kama chama tumeanzia mbali, tumeanza katika kuwapa elimu bila malipo. Asiseme mtu kashindwa, kwa sababu ukiangalia sensa ya juzi ya mwaka 2020 ya utakuta vijana ni wengi kuliko wazee na vijana ni wengi kuliko watoto.
22.
Kwa hiyo hawa vijana ndio taifa la wakati huu. Ukiweza kuwapandikiza kitu kwenye vichwa vyao, ukawapa positive awareness, ukawapa positive mind, wakaelewa kwa nini wanapelekwa kwenye kilimo, wakaelewa kwamba kilimo ndio uti mgongo wa taifa, wakaelewa kwamba raw materials kwenye viwanda zinatoka kwenye kilimo, wakakubali kukipa kilimo muda, wakakubali kwamba matokeo hayaji haraka kama kwenye kubeti, unabeti siku hiyo unapata. Wakikubali, wakaamua kwenda kujifunza sasa kilimo, wakaamua kuchukua pembejeo, wakaamua kukaa kule miezi 3 mpaka 6 kwenye hekari 10 zako.
Haki ya Mungu tunakuwa matajiri vijana sote. Wote tunakuwa matajiri. Sababu kilimo hata siku moja hakijawahi kumtupa mtu.
Nakushukuru. Nakushukuru kwa maslahi ya muda. Mzee Mkama, unataka nilikuwa na swali lako sawa.
Kidogo. Kabisa. Unajua kwenye moja tu kidogo, unajua imenikumbusha hili swala la kilimo kwa kweli, na nimefurahi nani hili swala la subsidy na uamuzi wa sasa wa serikali. Ndio kwa bahati mbaya sisi tunaongeaga bila takwimu. Tungekuwa tunajua kabisa kwamba tuna maswali yanayokuja na takwimu. Uingereza subsidy, Ufaransa 70% ya wakulima wao wote wale ni zabuni ile subsidy, Ujerumani subsidy, ruzuku ya serikali.
Yaani kwa maana ya ruzuku ya serikali.
Sisi kwa kutokuwa na own source funds tunalazimishwa, kwa sababu huwezi ukakopa uje utoe uwape nani vijana wako subsidy ya mkopo. Nani atakupa? Mapato yetu wenyewe. Ndio ugomvi wa Reagan, Cancun na Mwalimu walipokuwa pale Mexico pale, Reagan anataka kumwambia wakulima wake 10 wanaweza wakatulisha na nini, lakini Marekani wanatoa ruzuku na wana colleges kilimo, land grant colleges. Mwalimu ndio akamwambia hata mimi wakulima wangu ni bora sana, lakini mnatuchezea kwenye bei. Trekta ambayo nilikuwa nauza tani 10, tani 7 mwaka, nilikuwa nikiuza tani 7 za mkonge nilikuwa napata trekta.
Na muda wetu nakushukuru Mzee Mkama, muda wetu si rafiki, lakini mwisho japo si kwa umuhimu.
Leo nauza tani 17. Sawa sawa sawa.
Wewe ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi wa 8 katika orodha ya makatibu 11 sasa tangu chama kimezaliwa na miaka 46 sasa.
Sawa. Sawa.
Ulikuja ndani ya kipindi chako kifupi, ulikuja na niite falsafa, niite mkakati wa kujivua gamba. Inakumbusha pia Mwalimu aliwahi kuandika kijitabu anasema tujirekebishe, tujisahihishe.
Tujisaishe na
Hiyo falsafa yako ya kujivua gamba ulilenga nini na je ulifanikiwa? Kwa maneno machache.
binadamu kisayansi. Ya, jamii unapoendesha nchi ni kama mwili wa binadamu kisayansi. Sasa dhana ya kujivua gamba kwa kweli, wakati ule ambayo kwa kweli mwenyekiti wetu Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete ndio alisema, jamani, chama chetu hiki tumekuwepo kipindi chote. Wakati walikuwa wanasherehekea miaka 34 ya Chama cha Mapinduzi Dodoma, kwamba lazima tuwe na utaratibu, tujitizame. Na watu wa dini wanapenda sana kuita moral rearmament au renewal. Na sisi tuliosoma soma mambo ya mipango miji, kuna urban renewal kama Kariakoo pale unakuta kumezeeka, kumekuwa na nini, mnapapanga upya, mnaweka na building codes na nini.
Unapapanga upya, unajenga vitu,
Sema sasa lazima nyoka ana utaratibu, anafika mahala anajivua gamba. Lakini leo kama tulivyokumbushana, huyu ndege huyu tai naye anafika mahala anapo nani, ana uwezo, anatengeneza ile ule mdomo wake ule ana nani, anaanza upya.
anaanza upya. Ulifanikiwa Mzee Mkama?
Kwa hiyo kujivua gamba katika chama ilikuwa ni falsafa nzuri sana. Tatizo lililenga watu badala ya kuwa sera.
Nakushukuru. Nakushukuru sana Wilson Mkama, katibu mkuu mstaafu wa Chama cha Mapinduzi, miongoni mwa makatibu 11 sasa, katibu wa 8 wakati huu. Wakati huu chama kinatimiza miaka 46. Nakushukuru sana Barua Mwakilanga kwa kushiriki nasi.
Asante sana.
Ni mjumbe wa halmashauri kuu ngazi ya wilaya. Asante sana.
Asante sana.
Pale Dodoma tumekuwa naye Dr. Ajali Mustafa. Dr. Ajali, nakushukuru sana kwa kushiriki nasi pia katika Mizani ya Wiki.
Asante sana.
Na mimi ni Faraja Sendegea, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea na kuwatakia wanachama wa Chama cha Mapinduzi maadhimisho mema ya miaka 46 ya kuzaliwa kwa chama hicho ambacho ni chama tawala. Asante kwa kuwa nasi.